Welcome to Situma TV. Hapa leo niko na pia legend anaitwa Wilson Oburu Obungu. Kama kawaida mnajua Situma TV tuko na interviews, documentaries na pia tuko na stories, football stories behind the scenes. So Oburu, unajua Oburu ina story mingi sana.
Yeah.
Naye tumecheza naye a couple of tumecheza naye in various teams, Sofapaka, Tusker kucheza na wewe, tumecheza na wewe
Sofapaka na national team.
National team. So najua hii mtaa, unajua watu wanakuja siku hizi kabla wache vile tangu wache kucheza mpira saa hizi unaongea Kilingala tu. So kuna wale walikuona ukiongea Kizungu na Kiswahili, kuna wale hawajui kama tukiwa pale Sofa ulikuwa unatuimbia gospels. So maybe kwa wale watu wana grow, unajua wanaweza shanga huyu ni nani, maybe unaweza sema wewe ni nani, useme ulicheza wapi, ulianzia wapi, and then mpaka saa hii unafanya nini?
Okay, kwa majina mimi naitwa Wilson Oduor Obungu. Watu wamezoeaga hiyo jina Oburu. Okay, mimi ni mzaliwa wa Mombasa, lakini nimeishi maisha yangu ya utotoni Nairobi full time. Nimewahi chezea timu ya kwa hizi league za maisha nimechezea timu inaitwa Sakayonsa pale Majengo, Pumwani Zone. Niliwahi kupata chance kwa hizo select timu za maisha 1994 niliwahi kwenda Norway. Okay, nimesoma hapa Nairobi mpaka nimemaliza, nimerudi Mombasa. Watu wetu wako Mombasa. So nimesomea secondary school, Hamis High School. Okay, then from there nikiwa katika shule pia bado nimechezea Bandari ikiwa ligi ya chini. Nimechezea hizo timu za Mombasa, Shanzu United, Travelers Beach, White Sands, hizo ni kwa maligi za chini. Na nimechezea pia Bandari wakiwa Super League. Nafikiri no Super 2. Wakati huo ligi kubwa ilikuwa inaitwa Super League. Ndio ilikuwa baada ya kushindwa kupanda hiyo timu ilitufunga finali, ndio ilinisign Mombasa Heroes. Hapo ndo nikapata chance ya kucheza Premier League for the first time nikiwa skuli form 2. Nimeendelea nayo, then nikimaliza shule immediately nilisainiwa Tusker. Nimechezea Tusker mpaka hiyo kutoka hiyo 2003 mpaka 2007 ndio nilipochukua league. Nikarudi sasa tena Mombasa kuchezea Bandari, sasa iko Super League, I mean Premier League. Nilichezea hiyo season ya 2008, 2009 nilikuja sasa Sofapaka. Hapo sasa ndio mimi na wewe tuli cross path. Tukafanya mambo tulifanya 2009 tumechukua league. A lot of things since baada ya hapo tumekuwa national team together. Nikapata injury nikatoka. Wakati nilipoanza kurecover, nilirecover nikachezea Sony for one season, then nikarudi back Bandari mahali ambapo nilicheza mpaka siku hang boots. Watu sema tuliretire. Sisi Kenya mara mingi huwa haturetire, tunatolewaga. But mimi nilitolewa because pia opportunity ambayo ilikuja ilikuwa ngumu sana kujaribu mimi nilikuwa najua kuna coach player. Mimi nilikuja nikatakana nikuwe TM player. But majukumu ya TM ni mingi sana. So nika opt kidogo kuachilia mambo ya ball kidogo nishughulike na hiyo kazi ambayo nilikuwa nimepewa. Pia ilikaa exciting, opportunities tofauti tofauti. Then from there nikakuwa goalkeeper coach hapo hapo Bandari. Saizi tena mimi ni goalkeeper coach Sofapaka.
Timu yako hiyo unasema unazunguka unarudi home.
Mimi nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Nyumbani, nyumbani. So huyo ndio Wilson Obungu Oburu, lakini kabla tumalize show lazima atatuimbia Kilingala, hiyo nayo siwezi sahau. Back to tukianza, nataka tuongelee about CHAN kidogo. Ukiangalia wakati nakumbuka nilikuwa pale KICC tukifanya draw ya CHAN, na wakati group yetu ilitokea ikakuwa tuko group of death, ikakuwa tuko na Morocco, tuko na Zambia, tuko na Angola, tuko na DRC. Na my sentiments ilikuwa ni kwamba kuna ka history pia tuko nako kando na watu wanaona maybe tuko mbaya. Nilisema unapata Any regional tournament tumekuwa nayo hapa Kenya tumefanya vizuri sana by the way. Ukiangalia CECAFA zote zikicheza hapa, zenye tumecheza hapa home tumechukua. So tuna kale ka history na ka culture kenye hakajapotea, na mimi nilikuwa najua hii itakuja into play. Na wakati tulikuwa tu host Feb, ikakuwa tuko tayari, ikasongeshwa August. Pia tupatia ka time kidogo kwa coach pia alikuja na alikuwa pia lazima aelewe culture yetu, wachezaji. But kitu pia ilinifurahisha wakati alikuja pia connection yake na fans na watu, in fact na Kenya ilikuwa poa, reception ilikuwa mzuri. Na ukiangalia federation walifanya homework poa, kwa sababu kwanza watu walikuwa sana wanajiuliza tutalipa coach, tutaweza kulipa Benni McCarthy? Nakumbuka amekuwa coach wa Manchester United, so wanaona ana need pesa mingi, lakini kitu walikuwa nasahau ni Mwafrika tu wetu hapa Afrika Kusini. So tulianza game yetu ya kwanza na DRC tukashinda. Tumecheza na Angola tukatoka sare. Tumecheza na watu walikuwa wanaona Morocco do or die. Kwanza ndio wakati draw ilitoka walisema ai, Morocco watatunyorosha vibaya. Mpaka sema hata juzi tu tukienda kucheza game kuna watu walikuwa bado wako sure Morocco inaenda kutufunga. Tukashinda Morocco. Tukacheza na a must win against Zambia. Watu walikuwa wataki tuende tuvuke ng'ambo tuende tucheze na Tanzania tutoke number 1. Na tuliona character, ukiangalia kikosi vile coach amechagua kikosi yake na nini. Opinion yako on the same, ukiangalia vile tulianza CHAN preparation, tulienda Arusha friendly haikuchezwa, kocha alisema tumepelekwa village, watu wakasema walikuwa na different opinion. Kivyangu personally niliona iko sawa, kwa kama coach lazima pia uko straight no stand firm, because alikuwa for player. Na ukiona vile wachezaji wamecheza, by the way, kuna connection na coach. Ukiangalia vile wanacheza kuna trust ya kila player, kwa sababu ukiangalia kila mchezaji so far nadhani kila mchezaji amecheza, amehusika. Na ukiangalia tunaenda quarter finals. Safari yetu ya CHAN unaweza iongelea nini kiujumla from preparation, ukiangalia from squad selection na pia vile coach ana deal na players?
Yeah, CHAN is a very exciting tournament ambayo tumekuwa tukitarajia tuweze kuihost. I think vile tu umeitaja hapo, preparations zilianza kitambo wakati tulikuwa tunatarajia kwamba itachezwa ile wakati wa mwanzo, then things zikakuwa haiwezekani, wakai push forward. Ilitupatia chance breather ya kujaribu kuwa na a very good team, which I think pia coach alipokam na hizo magame ambazo zilikuwa ziko hapo mbele ilimpatia chance ya kuweza ku blend in wale wachezaji ambao maybe anaona wako kwa local league na wale ambao wako Ulaya, kujaribu kutafuta the cream ya ile timu ambayo atakuwa nayo, so ana understand. Pia ilimpatia time ya kuangalia ligi yetu, mechi kadhaa zile ambazo aliweza kufika hapa Nairobi to Dandora pale, kuna time alienda Mombasa kule kuangalia mamechi, then akajua what type of kind of players ambao Kenyan League iko nao, kwa sababu hao ndio atatumia mara mingi kwa hii CHAN. Alikuwa na timu yake, then vile tu hali ilikuwa, I think kukakuwa na players ambao waliweza kupata better opportunities away from, then ikawa imewa lock out players ambao maybe walileta disruption kwa the way coach alikuwa ameplan according to me. Manake ukiangalia Shuma alikuwa among the top scorer wa league, then akiwa followed up na Osoro, then pia ukakuja ukapata mtu kama Bajaber, ikawa pia amepata time yake ya kwenda, na uwezi, a good coach hawezi akazuia chances kama hizo, so naweza sema bado kuna connection nzuri between coach na hao wachezaji.
Kwa ukiangalia kabla usonge, ukiangalia by the way kwa story ya Bajaber kulikuwa na different pia opinion on the same. Mtu anasema mtu angeangalia country na nini, unaona. But unaangalia mimi pia personally nisema coach will make the right decision na mchezaji mwenyewe pia will make the right decision. Because first, ukiangalia kikosi hii ya Ben, unaangalia hakuna ati huyu ni key player lazima acheze, si ndio? So kitu ya kwanza hakuwa sure kama atakuwa starter kwa team. Again, the second thing, kuna kitu inaitwa injury comes up. Tuseme hata unaweza umia kwa warm up, si ndio? So unasema maybe mtu angesema hataki kumove and then hiyo first game tuseme anaanza but then aumie kwa warm up. Kumbuka hatakuwa involved kwa CHAN. The second thing, chance ime kwa wale nao watachukua mchezaji mwingine.
Imepotea. What a wait.
Na watu wako wanaangalia kwa hii ni CHAN, tunacheza tu 4 weeks imeisha. Then Bajaber bado yuko national team. Sasa imnyimi ati sasa vile hajacheza CHAN hayuko kwa national team. Kuna so many games zina come up. So for me ilikuwa good
Chance. Good, good opportunity.
Chance, opportunity. Na kama wewe ukiangalia the tradition ya ligi yetu na vile imekuwa history, wewe ungewacha hiyo ni
Unajua watu saizi wanajaribu kucompare hiyo situation ya Bajaber vis-a-vis na ile pesa ambayo players ambao kwa national team wana earn. Unajua mimi na wewe tumekuwa kwa national team. It's long time before tuweze kupata pesa kama hizi ambazo zinatoka per game. So na wakati Bajaber akimake move akienda, vitu kama hizi bado Ruto alikuwa hajazungumzia kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Unaona? So maybe je, angebaki alafu hizi vitu zisikue, watu wangesema oh, unawacha Simba. Unaona? But still vile tu umesema, Bajaber is one of our exciting players recently. So bado ako kwa national team. So mi nasema is a good move. Kina Shuma, it's a good move. Unadu hiyo imepatia wale ambao players wako wengine ambao walikuwa opportunity ya kuweza kushine. Because hata ukiangalia hawa kina Ogama ambao saizi wana shine, Masudi ilibidi apate opportunity hapa tuweze kumtumia. Nadhani kama wale kina Shuma wangekuwa maybe mtu kama nani angetafuta club ambayo ndio imfanye awekwe anaweza kucheza. So iliwapatia wengine opportunity. Na hao pia wamepata hiyo opportunity, wameshow. Juu unajua Ogam pia tungemtegemea sana, almost alikuwa injured for very long time. So nafikiri ana punch above nini yake kwa sababu amekaa nje sana.
Ukiwa by the way mchezaji, kama umekuwa kwa shoes za mchezaji, ukiangalia by the way kitu moja amenifurahisha, nimependa kwake ni character. Cause ukiangalia at the end of the league alikuwa shawa, aliumia, alikuwa kwa contention ya top scorer, akaumia, but angalia recovery yake. In fact ligi ikiisha hakuwa involved, but amekuja after na unapata CHAN imekuwa like imefika, na ukiangalia expectations za watu ziko juu, but ukiangalia performance yake imekuwa poa.
Imefika.
Na kitu poa pia imenifurahisha na Benni ni kwamba ukiangalia kikosi yake by the selection, ameselect talent. Kitu ya pili, ameselect hard working players. By the way ukiangalia kikosi kila mtu hapo ni mtu hakuna kulegeza, unaona ni kila mtu 100%, hata kama hatakuwa at his best, but unaangalia huyu jamaa hapeani 50-50, anapeana yake. Kitu mimi nilikuwa nasema, unaangalia even our local coaches, they have a lot to learn from Benni McCarthy. Kitu ya kwanza, select players on merit. Ya pili, make a connection na players, cause pitch nini unapatanga pictures tell stories or have words. Ukiangalia vizuri by the way, most of the pictures wakiwa kwa training, hata mahali Benni yuko na wachezaji, unaangalia the bond, the connection, na hachagui huyu anacheza wapi, huyu ni wa wapi, unapata wote amewachukua kama watoi wake, kama family. Na ukiangalia the way by the for the first time in the last, naweza sema in the last 3 or 4, tuseme tu 5 years, tumecheza beautiful football na tunapata results. Unaona, ukiangalia the nini the vile wachezaji wako so easy, comfortable.
The camaraderie.
Yeah, exactly, wanacheza ball yani like wako na the right word, the freedom they have, na pia inakuja na results. Unaangalia yenyewe kila mchezaji anajiexpress, quality yake inaonekana na results zinaonekana, mafans wanafurahia ku
For me inanikumbusha enzi zangu hapo nyuma nikiwa hapo national team ama nikiwa Tusker na coach Ghost. Hiyo ndio ilikuwa muda ambayo tulikuwa nao pale camp. Kwa sababu mimi niliingia Tusker vile nilikwambia 2003, tulipokuja kuishinda 2007 ni time coach sasa Ghost amekuja kuijoin. Okay, tulikuwa kuna hiyo mood na coach pia ana understand players. Then also unaweza ikumbuka time niko national team, time ya Amrouche. It's just the same, coach alikuwa anajua vile ana mix na players, vile anafanya players wana bond, unajua. And then also kuna kwa hao macoaches unaangalia ni nini walikuwa nayo. Ghost alikuwa ameshashinda shinda, so he knows how to win, anajua hizo manjia. Same to Amrouche kule kule alikuwa anajua how to win. Ukiangalia Benni amekuwa as a player amewin the Champions League, amewin leagues. Ukiangalia zile vilabu amechezea top top teams za ninio.
top managers under top managers.
Yes. Alipoanza kuja kuwa manager nafikiri South Africa kule alikuwa I think Amazulu if I'm not wrong. Then Amazulu after a very long time wakakuja wakaanza kuperform vizuri. Then Again as a manager akaenda Cape Town. Nafikiri last time nikiwa Bandari tukienda kufanya pre-season yetu South Africa, tulicheza against his team, na the story at that time ilikuwa ni kwamba Cape Town imechange because Benni ako pale, vitu team imeanza kuperform, imeanza kuonekana amongst those big clubs hapo South Africa at that time. Benni ameenda, ameingia mpaka national, ameingia mpaka Manchester United, top top team huko Ulaya. Amekuwa kama coach wa mastriker, na alipoingia pale ulikuwa unaona tena wale mastriker ambao walikuwa wafungi kina Rashford walianza kupata your special, yani it's like Benni anajua how to get these wins, how to kutoa hiyo kitu kutoka kwake na kuipeleka kwa wachezaji on how vile wanaweza win. Hawa wachezaji wetu by the time walikuwa tunaenda hapo, kwa kuna lot of disruption vile nimekuambia, huyu ametoka, huyu nini, mara kuna hizo stories ati players wanakuja camp, a lot of stories ati players wanaletwa camp na coach ajui, a lot of story ambazo zilikuwa tu ni disruptions ambazo ukikuwa kule saa ingine unaweza jifanya wachezaji hawasomi ama hawa nini, but habari huwa zinafika. So those are all those are disruptions.
Wako kwa mtandao.
But Benni alicome up na akauliza hata watu wa media, "Nitajieni huyu ambayo mnasema mimi nilikuwa sijui, juu labda nyinyi mnasema sijui." That statement alone ilipatia wale players something kwamba coach anatuamini. Then also unaweza ona clear way ya vile anataka timu yake itoke ikienda, vile ana build up from kutoka nyuma ikienda. Watu wanasema maybe tuko too defensive, but a good team lazima ianzie huko nyuma, tunakuwa tuko secure moving forward. Unaona, I think kwa hii CHAN we are ndio team ambayo nafikiri labda kama kuangalia labda tumeconcede very, yeah, only yeah, so a very good team defensively going forward.
Bao moja so far tume concede moja.
Umeniuliza pia kitu hapo vile tumekuwa tukienda, my feeling, I think team yetu imekuwa ikigrow. The first game you could see some players kidogo ni kama hawajiamini vizuri kabisa going forward, yani kujiachilia. Second game again unawaona wamefunguka sasa, wako exciting. Third game ya Morocco, a better game attacking wise. Every time tuna attack, team iko free free. Against Zambia now you could see now we can spray passes, we can possess, we can do things. Watu wanasema, "Hey, mnakawia sana kufunga," but now team inaonekana. I think vile kuna kitu umesema, mimi na wewe tumekuwa national team, tunasema kale ka spirit ketu ka Kenya. Saa zile mnafikiria hatuko, tunakoga na ka spirit fulani tunakoga tunaleta. So that spirit may it continue na hawa wachezaji wetu ambao tuko hapa nayo mpaka tuende tuchukue kikombe.
Yeah, ukiangalia by the way, bado tutapiga tu story hapo kwa sababu wamefanya, by the way, we are so proud. Me, I'm very happy. Unajua hakunanga ile happiness unaona vijana wanapiga ngoma yenyewe, coach tu mwenye anapenda ball, unataka ball ichezwe na inakuja na win. Na kitu pia inanifurahisha ni ukiangalia hao vijana wote, by the way, they are very humble, kitu fani. So sijui Benni selection yake alikuwa na anaipiga aje, kwa sababu ukiangalia wote ni vijana wako sana down to earth. Mtu kama Abud, of course huyo unamjua Abud, yeye unajua lazima, okay, si ati ana kichwa ngumu, hiyo ni life yake hiyo kujibamba.
Watu wa yeah. People doesn't understand him.
By the way, watu hawezi elewa Abud, but huyo ndio Abud, huyo ndio Abud hata mpaka kwa uwanja. Na unakumbuka kuna time tukicheza CECAFA ile Adela akimwambia game yetu ya ilikuwa ya Tanzania, ala ni kama amechafuka huko mbele, alafu tukaingia dressing, Abud ni msafi, kamwambia nimekupatia 1 minute urudi hapo ndani ukiwa mchafu usipokuwa mchafu utashangaa. Wakati Abudi alirudi alifanya hata hajavia uwanja akachukua matope akajipaka short. So huyo ndio Abudi, unaona. So ukiangalia vizuri, ndio nataka kuongea kuhusu mtu akisema kwamba timu yetu inacheza iko more defensive. By the way, strikers will win you games, defenders will win you titles. Unaona? Na ukiangalia mimi sioni defensive iko wapi, kwa sababu kitu nimeona kwa hiyo timu ni confidence iko nayo. Hata ukiangalia juzi against Zambia, the patience tulikuwa nayo. Kwa sababu tunataka win, but ukiangalia sikuwa naona ball mtu anachukua ball. Unajua mimi husema hizi ball za kupigwa mbele na kuanga ni automatic, maybe under pressure, na pia pass inaweza kuwa pass unapiga long ball iende kwa mtu. Basi kwa naona tu watu wanapiga ball, unapata hata kama tuko under pressure pale nyuma unapata build up ilikuwa. Na hiyo kitu lazima inafanyika kwa training, unaona. Na kitu pia imenifurahisha na McCarthy ni kwamba kubelieve kwa kila mchezaji, kupatia kila mchezaji trust na kumuonyesha so long as uko national team una deserve kuwa pale. Na ukiona amewapatia each Each and every player amempatia chance ya kuweza kucheza, na baadhi wame live up to expectation. Na ukiangalia the way wanacheza, nilikuwa nasema hivi, unapata mtu alikuwa anasema hizi pesa vile umeweka watoto watacheza vipi? Nikasema hapana, kitu muhimu ni whatever coach atakuwa anapanga pale camp na kitu atakuwa anataka wastick kwa kitu alikuwa anataka. Tunaenda kucheza na Madagascar quarter finals. Tuko home, mimi bado niko, ukiniambia pesa zangu ndaweka kwa Kenya, hiyo nayo hakuna nini. Kitu ya kwanza lazima nikuwe patriotic. Unaona? Ya pili niko very confident na vile vijana wanacheza tutapata win. Na ukiangalia the relationship even with the vice president McDonald Mariga pia imechangia, imeleta atmosphere poa sana, kwa sababu ukiangalia ironically hao watoto wamekochiwa na coach mmoja. Unaona, wameshinda Champions League under one coach. So kuna kale ka chemistry na ka bond kenye kako unapata McCarthy ameleta, Mariga pia alikuwa nako vice president, so wakipeleka kwa players na pia figure ya McDonald tusi rule out kuwa pale as a legend, mtu amecheza national team, mtu ameshinda the highest prestigious trophy in the world, the Champions League. So hatuwezi rule out, unapata in fact hiyo peke yake ni moral booster. So ukiangalia yeye na connection na pia McCarthy amecheza ball na ameshinda hizo top, wanajua what it entails au wachezaji wanahitaji kuwa na nini ndio waweze kucheza vizuri na washinde. So najua wanafanya kazi poa wakeep it up. Tuko na Madagascar, tukipiga tuko ndani ya semi. Hiyo game unaweza ionaje? Kwa kivyangu it's a tricky situation, a tricky fixture yenye unapata pia. Unajua Madagascar sasa hiyo unajua group tumetoka haijakuwa rahisi, na ukiangalia pia group yao haijakuwa rahisi, imekuwa group nzuri na pia wana timu nzuri. So chances zetu unaangalia maybe going towards that game, vijana wanafaa kuwa katika hali gani saa hii? So far kila mtu ameweka expectation ziko high, na mi najua Zambia ilikuwa 2.5, hii nayo president anaweza kasirika amue ni
Yeah. May president akuje aseme hivyo hivyo vile tumesema iwe 5-5. It's good thing kumotivate players. Vitu za nje ambazo zina motivate players ni kama hizo pesa, wakuja labda waseme magari juu, washasema manyumba. Okay? But now I think unaweza kumbuka wakati wa Amrouche, mimi nilikuwa niko kwa camp, mimi nilikuwa ni player ambaye siko eligible kuplay kwa sababu nilivunjika mkono on the last day, nafikiri unakumbuka, but coach alini maintain hapo, so I know everything ambayo ilikuwa inafanyika kwa team.
But ukastay.
Unaweza kumbuka wakati tulipofika ma quarters na coach alikuwa anasema sasa ndio tournament inaanza. So hizo nyingine kwa tunacheza tunapata chance nyingine ya kucheza. Lakini saa hizi tukifungwa tumetoka nje. So I think watu wasikuwe overconfident sana because ati tumecheza na Morocco, one of the big teams, tukawafunga. Tumecheza na Zambia, teams ambazo ziko juu yetu kwa log ya FIFA, na tukawafunga. So I think tu kitu nzuri ni kujaribu kuambia wachezaji wa build on kwa hiyo confidence. Unajua confidence inakufanyaga unakuwa even more freer, more better. Twende kwa hii game more confident, but still to make sure tunapata point. Tusiwadharau hawa jamaa kwa sababu hata kwa hiyo group walikuwa maybe watu walikuwa wanaona si yao ndio walikuwa wanafaa wa qualify, but wamesha qualify, tunakutana na wao na their keeper, nafikiri keeper wao ndiye amekuwa man of the match, amekuwa ni kama keeper anaonekana amekuwa mzuri kwa hii tournament so far, but inamaanisha maybe wana njia fulani ya kudefend ndio wa attack, but now this ni quarter, lazima tufunge sasa.
Mzuri.
So tusiwadharau, tuende kwa hiyo game, mashabiki tukuje tuweke hawa jamaa Mauritius pressure kutoka nje na ndani pia wachezaji waweke pressure tuweze kushinda. Now tunaanza kucheza mafinali. Amrouche in fact ndio word alitumiaga hiyo time. Now tunaanza kucheza mafinali. This the first among those finals ambazo tunafaa tuwe nayo. Tukishacheza hii, hata hiyo next haitakuwa hata hapa Kenya, itakuwa either UG ama TZ I think, juu finali ndio inakuja hapa. So
Semis iko Tanzania and then playoffs I think third iko Iko Uganda, then tupige finali.
bado haziko hapa pia. Yeah, so Yeah.
Kenya tupige finali.
So muhimu ni tushinde hii game, tuende huko nje tushinde hiyo ingine, kwa sababu hii ndio game ya last nafikiri tunakuwa nayo hapa home. So wakati tunacheza hii game to make sure tumeshinda, tukienda huko nje mafans tunawafuata huko nje, tuende tukashinde hiyo, Turudi tena hapa kucheza fainali.
Tucheze finali.
Yeah.
Before tuende break, saa hizi wachezaji wako na mita 5 kila mtu. Ukiwa na advice unaweza ambia nini? Kama tuseme juzi tuliona kulikuwa na Mshiri TV, kulikuwa na Suleimani Mansur, tulikuwa na I think Stanley. So unaweza waambia nini? Unaona Suleimani alikuwa anasema ni mara ya kwanza bana pesa zimeingia hivyo.
Yes, exactly.
Ka advice tu unajua pia kanaweza saidia.
Sure. Hakuna mchezaji ambaye ako hapo alikuwa amepangia hizi pesa, na hapo ndio mwanzo wa kupoteza pesa. I think ni muhimu sana waweze kutafuta watu ambao wanaweza waka advice vizuri kimambo na finance.
Finance.
Na hata kama watakosa, si chama ya wachezaji KEFWA iko na hizi services, wanaweza, hawa wachezaji ni members wetu, wanaweza wakakuja tukawapatia jamaa ambaye anaweza akawasaidia akawafundisha juu hii pesa inaweza kufanya ukasurvive sana, ukaishi maisha yako yote bila wewe kutegemea mtu mwingine. Hii pesa ambayo imetoka saizi, sijahesabu mpaka hizo zingine za quota na ile ambayo tayari wameshapata, wakipata very good guy ambaye anaweza waonyesha how to invest, how kufanya hii pesa iwafanyie kazi ili wazidi ku elongate maisha yao na kufanya maisha yao iwe comfortable. Wasiitumie tu hivi hivi, wa enlist services za financial advisors. Kama ni ngumu, wao ni members wetu na waaji ni members wa KEFWA, wakuje KEFWA. KEFWA itawapatia mtu ambaye atawa guide through free of charge, then wao wenyewe wasipoteze hii chance ya wacha tuwe na legacy kwamba mtu aonage mchezaji alichezaga ball national team na hii ndio maisha yake.
Yes.
Yes.
Yeah, umesikia Oburu anasema pesa iko, mpira inalipa. Na tena nataka kushukuru our president, His Excellency William Samoei Ruto. That is a massive motivation to the players and for the players. Keep it up. Msitoe mguu kwa hiyo mafuta, kanyaga kabisa. Tunajua Madagascar wanakuja hapa pia, wembe ni ule ule. Na mmesikia Eli Captain Obungu mwenyewe amesema ni pesa ni mingi kwa saa hii, ukiangalia the span zimeingia, mume work for it, so make sure umezipangia vizuri, take time, have a financial advisor. Kama unahitaji support, amesema mahali unaweza tafuta ni wapi. Lazima hizo pesa, lazima siku moja useme nilicheza CHAN, tukashinda CHAN, nikapata hii na life yangu iko hii. So tunarudi tena tupige stori za Sofapaka sasa. Karibuni.